Mkurugenzi wa Manispaa ya Kahama Anderson Msumba amewataka wafanyabiashara wote wanaofanya biashara nje ya soko la Majengo kuhamia ndani ya soko hilo ambalo limekarabatiwa na halmashauri ya Manispaa ya Kahama na kutumia zaidi ya shilingi milioni 200. Msumba amesema hayo wakati akikabidhi hati ya soko kwa uongozi mpya wa soko la Majengo lililopo kata ya Majengo katika Manispaa ya Kahama, ambapo amewataka viongozi wa mtaa na kata kuhakikisha wanatumia njia rafiki kuwaondoa wafanyabiashara wote waliopo nje ili waweze kufanya biashara ndani ya soko.
Haingia akilini serikali ijenge soko hili, hela nyingi, na nafasi zipo, alafu mtu auzie barabara, haiwezekani. Natoa kweli. Au watu waambie, tuwaambie waelewe, waje, sio lazima tutumie nguvu. Na haifurahishi. Haifurahishi. Na serikali imesema kwamba tenga eneo, boresha, hamisha wa. Na sisi kama tunafanya hivyo. Kwa hiyo hamna kisingizio cha mtu kukaa nje ya maeneo maalum. Usichukue kigezo kwamba oh serikali, hapana. Cha kwanza ni kuandaa eneo, na sisi tumeandaa. Tumeandaa na hizi ni kodi zenu, ni pesa zenu.
Hata hivyo, Msumba amesema kuwa serikali imeweka umeme katika soko hilo ili wafanyabiashara waweze kufanya biashara mpaka usiku na kuwataka wajasiriamali ambao hawana mitaji kwenda kuomba mkopo.
Hili soko tumeweka umeme sababu tufanye biashara mpaka saa 4 usiku. Saa 4 usiku. Ndio maana tumeweka umeme. Kwa hiyo hatutegemei mtu jioni atoke nje ya soko. Niseme kwa sababu sisi halmashauri hatuwezi kupa mkopo kwa njia njiani. Lazima uwe sehemu rasmi. Mimi naomba sana tuje sokoni tufanye biashara. Kama una shida ya mtaji, akina mama hamna umri, njoo unda kikundi cha watu watano, njoo uchukue nini? Pesa. Vijana mwisho miaka 35, njoo uchukue pesa. Lakini unaweza kufanya biashara sehemu rasmi, na sisi halmashauri tutaendelea haya maeneo kuyaboresha, kuweka miundombinu rafiki. Lakini sasa mnatia moyo, yani kama tunajenga masoko mnaingia mnafanya biashara, na sisi mnatia moyo. Kama tunajenga masoko bado mnakaa sehemu ambayo sio rasmi, kidogo inavunja moyo. Kwa hiyo niombe sana ndugu zangu wana Majengo na Kahama, tuje sokoni tufanye biashara. Tufanye biashara. Na maeneo bado yapo, si ndio? Yapo mengi tu.
Kwanza napenda kumshukuru sana mkurugenzi na timu yake nzima. Soko hili lilikuwa halitamaniki. Kuna kipindi tumekuja kulikagua, kwa kweli lilikuwa kwenye hali mbaya sana. Lakini mpaka leo hii hawa watu wameweza kuingia humu na kuweza kufanya biashara. Naomba nimshukuru sana mkurugenzi na timu yake nzima ya manispaa kwa hatua hii walioifanya. Lakini bado kuna changamoto ya watu ambao wanasema wamekataa kutoka kule The Best kuja humu sokoni. Tunachelewa, hasa sisi wanawake. Tunachelewa. Huwezi kupewa mkopo ukiwa barabarani, unatakiwa uwe na eneo upewe mkopo. Tuko tayari kutoa mikopo. Halmashauri yetu imejitosheleza, imesheheni kwa ajili ya kutoa mikopo kwa vijana na kina mama na watu wenye mahitaji maalum. Na waombeni sana wanawake wenzangu, baba zangu, tufanye biashara. Majengo ni ya kwetu. Mkurugenzi ataondoka, atatuacha na majengo yetu. Tusipoibeba sisi wana majengo, hatutoitendea haki. Na waomba sana wana majengo.
Kwa upande wake, Katibu wa soko Agnes Jonathan ambaye ni mmojawapo wa viongozi wapya wa soko hilo ameishukuru serikali ya Manispaa ya Kahama kwa kukarabati soko hilo na kusema wao kama viongozi watashirikiana bega kwa bega na serikali.
Tuahidi tu kwamba uongozi wa soko la Majengo tutakuwa waaminifu, tutafanya kazi kwa ushirikiano mkubwa na wafanyabiashara walioko hapa, lakini pia tutafanya eneo hili kuwa sehemu salama na la amani ili kuvutia hata wale ambao tunawaongelea wa nje waone kwamba ni sehemu salama ya wao kuleta biashara zao hapa na kufanya hapa. Kwa hilo ndilo tunalokuahidi, na tutasimamia kwa uadilifu na uaminifu mkubwa mapato yote ambayo yanakusanywa ndani ya soko ili kuendeleza manispaa yetu. Niwaombe tu wafanyabiashara wenzangu tuwe mabalozi kwa wale walioko nje ili waweze wao kuja kwa hiari yao wao wenyewe.
Naye mwenyekiti wa wauza mboga mboga Angel Charles kwa niaba ya wajasiriamali wengine ameishukuru serikali kupitia mkurugenzi kwa kutatua changamoto zao zilizokuwa zikiwakabili.
Changamoto tuliyokuwa nayo tulianzia pale nje. Tulikuwa tunauza pale nje katika mazingira magumu sana. Tulimlilia mkurugenzi wetu, hatimaye alitupatia ili banda la kuuzia. Baada ya hapo alitupatia na mtaji. Tulipatiwa milioni 14 za kuendeleza biashara yetu. Tulikuwa watu 14. Na ninawashauri wote walioko nje na hili soko waingie katika hili soko.
Ili tuweze kuendeleza biashara katika soko letu la Majengo, maana mkurugenzi ametupendelea, katuwekea umeme. Tulikuwa na changamoto kubwa sana pale nje, mvua zikinyesha tulikuwa hatukai vizuri,